Ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari maridhawa za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na kikosi cha Wanalunya Simba Sports Club ambacho kimeweza kusafiri kutokea nchini Tanzania kuelekea kule nchi ya Libya kwa ajili ya mchezo wake wa kombe la shirikisho katika msimu mpya wa mashindano msimu 2024 na 25. Kikosi cha kocha Fadlu Davids kilichosafiri ni cha jumla ya wachezaji 22. Magolikipa wapo watatu kama ifuatavyo: Aishi Manula, Musa Kamara pamoja na Al Salum. Kwa upande wa walinzi ni Shomari Kapombe, Kevin Kijili, Mohamed Hussein Shabalala, Valentini Nouma, Che Malone Fondoh, Kalabau Chouma na Abdazaki Hamza. Lakini kwa viungo wa ushambulizi ni Agostini Okejepha, Debora Fernandez, Awesu Awesu, Yusuf Kagoma, Joshua Mutale, Edwin Balua, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Ahoua pamoja na Kibu Dennis Mkandaji. Lakini kwa upande wa mastriker ni wako watatu, Kevin Steven Mukwala, Valentino Mashaka pamoja na striker wa Ubaya Ubwela Leonel Christian Ateba. Hicho ndicho kikosi cha Fadlu Davids ambacho kimeweza kusafiri na timu kutokea Tanzania kuelekea kule Libya kwa ajili ya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika katika msimu mpya wa mashindano 2024 na 25 dhidi ya Al Ahli Tripoli, timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika nchi ile ya Libya. Nini mtazamo wako, nini maoni yako wewe kama Simba, kikosi hiki cha jumla ya wachezaji 22, je, unaona kitaweza kurudi nyumbani na ushindi wa pointi 3? Shuka hapo neno kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.